Looking at these cameras, a message to Debbie.
Yeah. Eh? Sintamtext bana. Rada.
Si ata watch.
No, mwambie, unajua there's something that ladies, they feel happy seeing it online in front of the whole world, you know?
Eh.
Lakini yeah, in public.
Yeah.
Debbie unajua hata hajui Kiswahili sana.
Oh, okay.
Mwongeleshe Kiluhya.
Kizungu.
Debbie is Ugandan, by the way.
Okay.
Oh, she's a Ugandan.
She's Ugandan.
I am sure
Oh.
Yeah.
she understands a little of English, a little of Swahili then.
Yeah.
Go ahead.
Ndakukunda.
Eh?
Eh.
Tuko hapa na one of the affected, most affected. Unajua mliamua hapo kwa advertise 22 bet jamani. Tuko hapa na shemeji. Wacha tusikie maoni yake kwanza. First of all, how are you feeling?
Me, I'm nice.
What's your take on this?
Niko fine and BCLB wanapiga kazi yao. Iko sawa kuregulate, but sometimes it's important to factor in considerations. Yeah.
Now, maybe how did you receive that directive to ban influencers from
Oh, I was briefed by my management. Si mi sikuangi mtu wa online, unajua si siku hizi naambiwanga tu kenye imefanyika huko, sijuangi because I'm trying to protect my mental state also.
Yeah.
And vile ilikuja nikasema, ah, sawa, because it's one of the clients I work with lots of people.
Yes.
That's a drop in the ocean. But I said ina affect watu wengi because kuna some people wenye tuseme mimi nimewapatia kazi kupitia kwa hiyo laini, ma extra si work now. Unapata msanii mmoja ameshikilia watu kaa 15. Utapata hata wewe Trudy hapa niko sure umeandika kama wengine watatu ndio uweze kufanya hii shughuli unafanya. So unapata wale pia wanakuwa affected. Mimi naweza kukosa kuwa affected, but zile job opportunities nilikuwa nime create through that wanapata kuzipoteza.
Umepeana, yeah.
Si ati naegemea upande moja, because on the other end pia kuna mayouth wenye unajua wanapitia something because wameingizwa kwa hiyo gaming and stuff. I think government pia inaweza tutumia sisi pia kwa hiyo kazi. Influencer ni influencer. Kama ameinfluence hivi pia anaweza influence hivi, kuambia wasanii aje, unaweza fanya responsible, unaweza fanya nini, kwa sababu ni same na fake. Mtu hawezi acha kesho, hawezi acha kesho kutwa, ni pole pole kuzipunguza mpaka ufanye nini, umalize. Unaona, so we can be used to push the responsible gaming bit, unaona, na pia gavana ya upande yao wacheze kiwao in terms of hizi sites zenye zinaamka tu, hata watu wajui kazi kuna license, places zingine msee ana win apatiwi kitu nini, unaona. And I think there is a lot that can be done. We can still be useful in so many forums. So before cutting that, just deciding and letting other media do the promotions and whatever, I think it's mostly one-sided. Hawakufocus sana itaffectaje pia wasanii wengine. And our plea is tukae tu mezani tu table issues, mjadala ikuwe hivi na hivi, tuone ni direction gani inaenda.
Na maybe according to your understanding, what do you think was the reason waliamua kuwatolea nyinyi online influencers? Because of course TV bado zinafanya, radio, magazines, but wakatoa online influencers kwa betting.
Unajua hao wengine I can say wako regulated na kuna laws ziko stipulated vizuri, zina govern vile gazeti inaandikwa, zina govern vile matangazo yanatangazwa, but hakukuwa na a clear way yenye wameregulate wase wa online. Sasa ungeamka asubuhi, labda mtu amepost asubuhi and yet inafaa kupostiwa maybe jioni. Unajua tumeinfluence hadi pombe nini, of which tuna push responsible drinking. Mpaka kuna rules, unasoma rules a whole month before you even start that work. Haifai upost asubuhi pombe, ni afternoon. Haifai watoto wakue, haifai ukue hujakula, haifai upost kau ati umeparara sijui. Like there is a whole list of rules that we follow so that we can be able to promote the company, because there is no company that can work without marketing. Unaona, marketing lazima. So I think ni hiyo regulatory bit. If we can sit down and come up with stipulated laws on how to govern influencers, on how to do it, then inaweza kuwa better. Before influencer aanze kusema kitu, lazima akuwe amepitia ABCD, akuwe amejua hii kampuni ni legit, iko registered, iko hivi na hivi na hivi, inafuata rules za government, then tuanze kufanya kazi. Because unapata kuna influencers walikuwa wanawakia mpaka kampuni zenye hazina mwelekeo, hazijajulikana vizuri, hazijaregistiwa. People go there, wana deposit, haitoki, haifanyi nini. And it's not only gaming, kuna pia hizi pyramid schemes zinakuja and watu wanazifanya, watu wana deposit kitu yote tu yenye inahusu mtu kupoteza hard earned cash inafaa ikuwe pretty much regulated, because Hizo sites nazo zinasaidia watu wengi. Like for me, wamenipatia ma uniform, mipira, nimepeleka mtaani huko, watu wamezivaa, zimeandikwa, maboda wamepiga mareflector nini. No, so in one way or another you can't make an omelette, like I said, without breaking some eggs. Kila kitu iko na positive na negative. It's about coming together and tuone itakuweje. Watu wengi wanategemea hizo tu jobs. So unapata some reformed people walikuwa wezi mageto nini, saa hizo wamepatiwa hizo makazi wanafanya, wana influence kidogo, wanapata kakitu. So I think kuna venye tunaweza meet somewhere.
Mulamwah, did you at any point see this coming? Did you at any point have issues with BCLB maybe before?
Not really, but I had several meetings with several youths.
Okay.
Nimeongelesha hadi kadhaa. Kuna wenye mpaka walikuwa wameform hiyo unit, ya ku end gaming and gambling and stuff. Na it was a very lengthy conversation that I had with them, and we spoke with some of the affected peoples. Yeah, huko Kibera, Githu, nini, like kulikuwa na hizo forums wametengeneza. And nikaona the best way ni ku rehabilitate hawa watu, kuwaongelesha na ku come up na measures za kucurb hiyo rapidly growing industry yenye watu wanaingia tu bila kuelewa wanaenda kufanya nini. So kulikuwa na hizo groups mayouth wametengeneza hapa theater, hata tulikuwa tuna meet na some of them, niko na namba, tulikuwa tuna organize hizo forums, tunaongea na wao. So I think influencers wanaweza tumika pia for the better, unaona, rather than just unaamka unapewa contract unaanza tu kupost, haujui hata kunaendaje. Maybe wanaweza tukauntia maybe two posts in a month, maybe one, maybe inafaa ifanywe hivi, or we can send it for approval before you post or something. So kuna tu vitu mingi zinaweza fanywa, but wasikate tu hivyo.
Before tumalize, tumeona ume launch new girlfriend.
Thank you guys. It was
Mulamwah tuambie, tell us more about the girlfriend.
siku hizi mambo yangu haiko kwa mtandao sana.
Aha. Lakini umepost kwa mtandao?
Lakini si umepost.
Eh?
Umepost kwa mtandao?
Umepost.
Nani amepost? Mimi niko na management wanafanya hiyo kazi.
Ai, hawezi post bila approval yako.
So wanaweza.
But the best is good, yeah?
Eh?
The best is good.
Sijaelewa swali.
The new best is good, like your new friend.
Eh? Eh, rafiki yangu Auntie
Yeah.
Tell us more about her.
Debbie.
What about her?
I think the least you know the better. You are very good at spoiling good things.
But you have posted, that means you're okay having her online
Yeah.
She's not online. Do you know who that is?
on your platform.
Are you sure she's Debbie?
But you posted.
That's what you told us.
Yes, because I tell you what you want to hear, right?
Uh-huh.
Good. Yes.
Okay.
So there's no plan of having her face online at all.
We'll see about that. It depends.
But 1 month ago, Mulamwah still posted another, yeah.
Yeah, now you're getting me.
And now again this one.
Hey, maisha yangu mali imefika, tuko kwa matope.
Umeamua kutuchanganya.
Vaeni gumboot, ni kubaya.
Kwa hivyo inaweza kuwa si.
Eh? What you should know is just that I have a young wife and I should not be out this late.
Uh-huh.
So there are some duties I want to go and attend to.
You want to go.
Uh-huh.
Yes.
Your mental health is okay because you mentioned that kidogo.
Mi niko fine. Kama sikuruka kichwa nikishoma shati basi haitawahi ruka tena.
Sahi hakuna kitu inaweza
Uh-huh.
Ai, huko tulipita mental state wapi na niko kwa S class ngori.
Yeah. You mentioned that you have a team that posts, that's to protect your mental health.
Yes, I have. A lot of artists have actually, because you cannot be the creative, you cannot shoot, you cannot edit again, post.
Yeah.
Like kuna watu wanafanyanga hizo kazi.
Okay.
So ukisha shoot, wata edit, wataongea na clients, watadai pesa, watapost, watafanya hizo vitu zote, strategizing and everything. You are just the talent. Yeah.
There was a time Mulamwah didn't like cars, and right now using my gift another car on your birthday. Yaani umeamua mambo ni kwenda kwenda.
Unasikia poa once in a while bana. At least hard work yako unaiona pale, then una feel tu fiti.
Uh-huh.
Wewe unaendesha nasikia poa.
Uliamua kutumia pesa ya harusi.
Uh-huh. Kabla uende.
Hapana, it's just nini? Na hii maswali bwana, tulianza na BCLB.
No, a final question. A final question from me.
BPM BCLB
A final question from me.
wako huku.
Looking at these cameras, a message to Debbie.
Yeah. Eh? Sintamtext bana, rada.
No, mwambie, unajua there's something that ladies, they feel happy seeing it online in front of the whole world, you know?
Si ata watch. Like yeah, in public.
Yeah.
Debbie unajua hata hajui Kiswahili sana.
Oh, okay.
Mwongeleshe Kiluhya.
Kizungu.
Debbie is Ugandan, by the way.
Okay.
Oh, she's a Ugandan.
She's Ugandan.
I am sure
Oh.
Yeah.
she understands a little of English, a little of Swahili then.
Yeah.
Go ahead.
Ndakukunda.
Eh?
Debbie, by the way, hapana, nikikaa hapa tuongea.
Yeah.
Usitunyime chai.
Kupatana.
Mlipatana wapi?
Kupatana watu hupatana in the most weird of situations, and men can pick a lady anywhere.
Yeah.
Yes.
Recently,
So by anywhere it means anywhere actually. Yeah.
Haujakimbiza hii syllabus?
Ah, hapana, hapana.
Eh.
Maisha ni fupi.
umeona Eddie Butita amesema hata hajabadilisha SIM card haraka hivyo.
Eh.
Lakini mimi I believe in mambo isipoenda wewe jipange kivingine juu huwezi kaa hapo kwa mlango unalia, toka na dirisha.
Yeah. Aha.
Hakuna, nothing will happen on that.
Yeah.
So keep moving, whether you'll find the correct person or the wrong.
Yeah.
Ni hivyo, you never, unaweza kaa 5 years na bado upate mtu wrong.
You're Uh-huh.
That's how unfair life is.
Yeah.
So wewe pata yenye unapata, jaribu, ikikataa next.
Aha.
Ishi kama paka, maisha ni 9, niko ya 3, si ndio? Bado,
So umebakisha ngapi?
Bado unaendelea?
bado, bado. Mpaka nipate correct one.
Eh?
Yes. Zero regrets. Yes.
You love women with big bum bum. What's sweet about
Ulisikia wapi? It's just a coincidence, maybe I can say. Ni coincidence.
Aha.
But unajua Mungu anakuanga na mpango zake. So wewe enda na vile Mungu amepanga, si vile wewe unataka.
Yeah. For sure.
Lakini si unakuanga na qualities that you look in a woman. Lazima uko nazo.
Qualities kweli.
Yeah.
Si hata sidhani kama kuna qualities.
Kitu muhimu yenye maybe unaweza angalia kwa mwanamke.
Me, I believe in you will never find a person you want truly. Utapata tu mtu yeyote mwenye labda ako 60%. Hiyo 40 you will work on it for that person to be who you want it to be. But if you keep on looking for 100%, maybe you will never find. Whether you are looking for a man or a lady, hakunanga 100. Chukua tu 90 yako, kama anangorota enda mwambie mzee bana.
Hapa una
Itabidi kama unekanga chumvi kali, manze punguza, itakuwa hivi na hivi. So you have to build that person into the version you want. And if it doesn't work, then you change the person.
And what is your turn off in a woman?
Yeah?
Turn off.
Turn off sasa, siwezi jua, zina vary, zina depend.
Turn off ni gani? Ehe.
Zina depend, but mimi napenda tu anybody who is hardworking.
Ina depend na nini? Aha.
Hiyo ni turn on kwangu, like unajipush, you want to achieve greatness. Any person who is supportive to your craft. By supportive I mean 100%, and I believe in whatever you're doing and you have the same dream and mindset. That's the correct person. Then vitu zingine zote zitafuata hapo. So turn off ni opposite of that, I can say so.
Aha. With every discussion that is there online, how long can, yeah.
Wana discuss. Kwanza sijaona for long bana. Wanasema aje?
Mambo ni mengi including the syllabus. So for how long can Mulamwah go single?
Wanao.
1 hour.
Wana, mimi ndakuwa nimeenda. Mimi ni hot cake by the sky kwa shelf. Wala siwezi kaa. Siwezi kaa. Mimi ukiniacha tu hivi ni hivyo. Done.
But at some point hizi relationship labda umekuwa lazima ku affect maybe tu in any way umekuwa affected nazo
Kuni affect aje?
in, like in general tu, kikazi, ki health wise, family, kifamilia as well.
Yani aje?
Unajua uko na family as well, you have work, uko na brands unafanya nazo, kuna mahali zimekuwa affect.
Sijaona kwa sababu mimi nakuanga nimeblock maisha yangu sana na vitu mingi. So ndio ufike kwa hizo layer za kuni affect huko ni mbali.
Aha. One last, last, last one.
It's not really easy.
What's your stand on polygamy, Mulamwah?
My stand on polygamy.
Yeah.
Hiyo swali imetoka, umekuanga nayo si ndio?
No, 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 no.
Stand on what?
It's part of the discussion, yeah.
Polygamy. Mimi sijai kuwa polygamous myself. Ni kitu ilikuwa inafanywa kitambo na wazee wa kitambo, they had their own reasons.
So you don't, yeah.
At a source of ni kama wealth, ni kama sijui nini nini.
Yeah.
But what I can say, I don't think I stand a good position to, but ni choice ya watu vile wameamua.
Yeah.
Kama mabibi tano wameamua kukaa kwa msee mmoja, sasa mbona uwasumbue? So wakae tu, hawakuli kwako.
So unaweza oa more than two.
Mimi aya, kama moja ni ngori.
Ngumu. But Mulamwah unajua amesema sahii yeye single anakaa not more than an hour, kumaanisha ukitokaga kwa hii unakuwaga already kuna ingine inakuwa iko
What? So simply because, uh-huh.
Most definitely. Mwenye tu atani text wa kwanza. Because
So they are the ones who actually shoot their shots.
unaona, watu wako.
Not you. What if that is the problem maybe kwa relationship zako, if they are the ones who should, why don't you do it?
No, not me. Haina shida. Haina shida. Nyinyi hizo zenyu mzuri. Acha tuone zinafika wapi. Kwa sababu mimi watu wananipointing finger sana.
Yeah.
Na wako na zao ngori tena ama zinakaa. Unajua naye Mungu anapanga mambo yake. Unaweza cheka yangu.
But unajua Mulamwah, the reason nimesema ni kwa sababu umesema hawa mademu ndio ku approach.
Yako ni next.
What if ujaribu
Ndio sasa unajua ukichukua moja ndio sasa utakaa vizuri. Uta focus na kazi nini, lakini ukikuwa free, uko na pesa, uko na Mercedes, uko na nyumba, so utabebana kila siku.
Hiyo si tabia poa. So at least ukae na mtu hapo anakuweka in check, uko wapi wewe, unarudi saa ngapi, nini, yani vitu kama hiyo, at least uko busy. Bro, kwa tu free, hata sasa hivi uambiwe uende Voi, unaenda tu, si ndio? So si poa for an artist at least kukosa some sense of at least inakucorrect usi lose your mind a lot.
Right? Aha.
Ukikaa tu hivyo hivyo ni ngori.
Aha.
Si poa. Si poa at all.
At some point do you feel people are too much on your case, like wanafuatilia maisha yako sana, cause kama kuna msanii ambaye watu fuatilia sana, especially relationship zake, ni Mulamwah. Sasa hii ukiangalia venye umepost, umesema si umepost, lakini discussion sasa hii mtandao it's all about you.
Asemi.
Umepost mboga mpya.
Hey, kama wanaongea bado ndo tunaanza.
Mhm.
Eish. Ni noma, ni noma, ni noma.
Hey, siseme wewe ni kwanza.
Umesema maisha ni tisa.
Sasa wameamua kuniangalia. Sasa si niwapee show.
Aha.
It's as simple as that. That's why it's called showbiz. Mimi nakushow na napiga business.
Aha.
Mkiongea kagari kidogo, mkiongea kagorofa, mkiongea hivi, alafu siku moja unaamka Mulamwah hayuko, alifuta vitu zote aliye. We are done.
Mhm.
And then kwa mwingine, simple.
Aha.
Ni hivyo. Chukua kenye unachukua, hii town si yetu.
Aha.
Ukiendanga Ocha huko unapatanga kamzee kanakwambia nilikuwa nakaanga Kayole, ile kanisa bado iko. The mzee had this time here. So this is mine, nikimaliza utapata tu siku moja hakuna Mulamwah at all.
Mhm. Aha.
Hata utashangaa labda hata haitwangi David. Labda anakuanga jina lingine. So sasa hii kila mtu anatafuta David. Swali ni, are you sure anaitwa hivyo?
Yeah, true. Okay.
Ni Mkenya, ni Muganda ama toka TZ, anatoka wapi by the way?
Aha.
Hata hujui, si ndio? Nimesema wapi?
Umesema Uganda.
Sawa, wacha ikuwe hivyo for now.
Iko hivyo for now.
Yeah.
Script. Hiyo ndo script.
Okay. Maybe tukimaliza, Mulamwah, you had an amazing show.
Thank you.
And what did you learn from that show? What the next iko lini, labda Konki show? What should we expect?
Itakuja conclusion tu kwa sababu siwezi angusha mafans. They really believed in me.
Yeah.
Siku honestly nilikuwa nangoja tu mabenchi yani. Kwa nimetense, yani imefika hata siku ya show na maticket bado si ati zimeenda zote. Kumbe wasee walikuwa wanafanya nini, wanakuja. We had a commotion here, watu wamenunua tickets wengi because they bought it on the same material day, unaona? So naweza sema we are planning a bigger one. The venue was smaller, or even if we still use the same venue, then we will just up the quality maybe and the pricing or something, so that we still have a good quality show rather than going big and making negatives and stuff, because shows sometimes huchoma mtu mfuko.
Yeah.
So thank you so much to the fans who came. Thank you nyinyi guys mlikuwa hapa kama media mkacover event, ilikuwa poa. Wasanii waliperform, they were amazing. I really believed in the, I can say, the upcoming artists wenye hamjawajua sana. Those are the guys I brought on stage. Wenye tulianza nao LD, like half of the people who performed wote tulianza nao. So I still believe in their craft and that people should see them. So we are editing the videos, they will be out soon. And mtaona wenye wako kuwa wataona vile show ilikuwa, and the next one is coming. We shall be going to Eldoret, tutaenda Mombasa, tutaenda Kisumu. God willing tu tukipata wafadhili wazuri, then tutapiga tu hizi makazi, tuendelee ku raise other talents, but it was really amazing. Yeah.
Right. Thank you so much, Mulamwah.
I appreciate.
Asante sana.
Thank you, thank you so much. Inshallah.
Inshallah.